Naam, hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Nipe Nikupe ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Hii leo tunaangazia vita vinavyoendelea baina ya viongozi wa kidini na serikali ya Rais William Ruto. Eti Ruto, umesikia kwamba saizi hakuna kutoa sadaka kanisani tena, ambapo maaskofu wameweka wazi kwamba safari hii hawataki pesa haramu. Hebu tusikize maaskofu wanasema nini.
Sema, toboa, toboa.
There is a lot of anxiety and most people are losing trust in the government.
Culture of lies, NHIF, unkept promises, and misplaced priorities. The culture of lies is swiftly replacing the integrity and respect that Kenyans deserve. Basically, it seems that truth does not exist, and if it does, it's only what the government says.
Holy Catholic Church.
Tusitishwe sisi, tusitishwe.
Chai, there is God o.
Hakuna siku sisi kama viongozi tumeenda kanisani na tukasema tuko na pesa ya kudonate ama tumejipeleka kwa harambee. Mimi ni Mkristo, nililelewa kanisani kuanzia hata Sunday school, na nimejua kuanzia nikiwa mdogo ya kwamba kanisa haina kiti yoyote, haina namna yoyote. Kanisani ni waumini, mimi, wewe na mwingine, tunachanga, tunatoa fungu la kumi tujenge kanisa. Lakini nashangaa sasa imefika kiwango tumeanza kugombana na kupigana kelele mambo ya kanisani.
Ulisikia wapi?
Hata kwa familia yako, hata kwa kanisa, mimi niko na makosa kama kiongozi. Kila mtu hapa ako na mambo yenye lazima atakosea mahali. Na ndio mimi nataka niombe siku ya leo ya kwamba mwananchi ule mwenye ana abudu katika kanisa lolote lile ama msikiti lolote lile, ni wao ndio huwa wanachanga, na wao ndio wanatuita wanasema, tusaidie jameni, tuchange kanisani ili tuombe ama tuabudu mahali safi, mahali ya heshima, mahali yenye Mungu pia.
Tukiachana na hayo ya Oscar Sudi, nasikia wale ambao ni viongozi wa makanisa kutoka eneo la Kisii wamerejea na sasa wanataka kwamba wale ambao ni viongozi wa kanisa Katoliki waweze kurudisha pesa zote ambazo walipewa na wale ambao ni viongozi wa kisiasa, ambapo wanasema kwamba pesa zote ambazo ziliweza kutolewa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta zinafaa kuweza kurejeshwa, ambapo vita baina ya viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa vinaonekana kushika moto. Unasema nini baba?
A few moments later.
In 2019, we are in record as a church that we are in record, and we dared the Catholic Church in particular to refund all the monies which they had received from the politicians because they believed that that money was debt. But to date, there is no any information that any monies were refunded. It has also caught our attention and is so clear to us that the threat to refund or to return money only comes into play when the money in question is from Dr. William Samoei Ruto and not from any other politician, including the white envelopes that are presented by the former president, Uhuru Kenyatta. Therefore, we take this to be more of a personal issue between the clergy or the priests and the president. It is not a corporate thing, and neither can it qualify.
Ulisikia wapi?
We, hayo mambo ni hatari. Mzee mzima Atwoli, naona utufungie kwa maombi, kwa sababu mahali penye tumefika ni kama taifa hili linaenda kuisha. Hebu tupatie maombi.
Chai, there is God o.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutuibia? Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote.
Apostle, we hear of this.
Sisi hatuna uwezo. Mungu, sina nguvu mimi.
Oh my God.
Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa. Kuna NSSF tulitengeneza 260 million billion. Sasa hivi napigwa na mama mmoja wa FK ili hizo pesa siibiwe vile za NHIF zimeibiwa. Ewe Mungu, usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu. Mungu, simama na sisi, ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta. Mungu atuokoe ili nchi hii ibadilike. Kukiwa kuna mwizi ndani yetu, Mungu usione aibu kutuondolea. Sisi hatuna nguvu Baba, nchi hii ni yako. Ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi. Ewe tutoe katika haya meno Mungu. Watu wanachukua mahindi, watu wanaochukua mahindi na ni watoto wa area hii. Mungu, hata kama sisi tuliwazaa usiku ama mchana, ni watoto wabaya, utuondolee mbele yetu. Mungu, hatuna nguvu, yote tunawacha kwako, tukiamini vile ulivyomtuma Yesu Kristo anayeketi katika mkono wako wa kiume sasa, aje afe kwa dhambi zetu. Mungu, mtume tena pole pole, asaidiane na malaika Gabriel, atutolee hao wazi. Amin.